Lakini sababu ni nini? Kwa sababu mzazi anakuwa anaona kana kwamba anapoteza pesa zake kumsomesha mwanae dini. Haoni faida. Yaani yeye anategemea nini kwenye hiyo pesa anayotoa? Atafaidika vipi? Yeye ndicho anachokitazama hicho. Anaona mimi sina faida yoyote kwenye hii pesa ninayotoa, kwa hiyo kama vile anapoteza. Lakini akimsomesha secular anaona kuna faida ipo. Atakuja kuwa engineer huyu, atakuja kuwa pilot, atakuja kuwa nani? Dokta na mengine mengine katika mambo ya dunia ambayo yatampatia pesa huyu. Atahudumia nani? Wazazi wake. Atahudumia wazazi wake. Hivyo ndio mahesabu ya wazazi wengi sana. Sasa huyu mwanafunzi ambaye kafeli huku shule na wazazi wake hawakuwa wanamhangaikia sana akitoa pesa nyingi, akishakuja kwenye dini na gharama zikawa ni ndogo kuliko hata zile, usumbufu ndiko unapoanzia. Kipindi shule iko shule, mzazi alikuwa na baba, pesa ya matumizi, basi subiri na kutumia mwanangu, anatumiwa baada ya muda kidogo tu. Ama kwenye dini mzazi atamwambia mwanaye, mwanangu fanya subira, si ndivyo? Kwani hapo shuleni hamfundishi kuwa na subira? Shuleni hamfundishi kuwa na subira, fanya subira. Ina maana anakufundisha, anakupiga dawa ufanyie kazi ilmu yako ya dini unaisoma hapa madrasa. Miongoni mwa hayo ni kuwa na subira. Sawa? Au atakuuliza kwani hapo shuleni hamli? Hayo maswali yanakuja wapi? Kwa mwanafunzi anayesoma nini? Anayesoma dini. Mzazi anaweza akamleta mwanae shule hapa, hata vitabu hana, na akawa anapiga kalenda tu, nitatuma, nitatuma. Lakini kwenye secular kule anaona mwanangu akikaa bila vitabu anafanyaje? Anapoteza, wenzake wanasoma, anapitwa, tafeli huyu. Ama kwenye dini hata kama atakaa bila kusoma mna shida, ili mali tu akae mazingira ya shule, asikae mtaani mtaani akaja akachukua tabia za watu, tabia za ovyo ovyo. Basi utakuta malengo ya wazazi wengi yako hivyo. Nasallallahu salamata wal afia. Lakini sahihi, lengo sahihi la mzazi anayemsomesha mwanaye dini inatakiwa iwe ni kumtengeneza mtoto mwema, kutengeneza mtoto mwema ambaye atakuja kumwombea mzazi wake dua, mtoto mwema ambaye atanufaisha jamii kwa kuwafundisha watu maadili sahihi ya dini, kwa sababu dini ya Uislamu peke yake ndio inayofundisha watu maadili sahihi ya dini, wala sio dini nyingine. Dini nyingine au elimu zingine zinakuja kuwatoa wasanii, imba muziki na waigizaji, alafu wanaitwa vioo vya jamii. Sawa, wanaitwa vioo vya jamii. Kwa hiyo hilo ni juhudi ya wazazi kwa nani? Kwa watoto wao. Kwa watoto wao katika upande wa dunia ni kubwa sana. Lakini pia juhudi ya watoto kwa wazazi wao katika jambo la kidunia nayo ni kubwa, tena katika upande wa kuadhimisha wazazi na kuwatukuza katika jambo la kidunia, tena hasa katika upande wa kutafuta sifa na kujifaharisha baina ya watu wengine. Pamoja na kwamba swala zima la watoto kuwakumbuka wazazi waga sio kubwa sana kama vile wazazi wanavyowajali watoto wao.